Wiki mbili baada ya ndege ya mwisho ya Marekani kuondoka Kabul na kumalizika takriban miaka 20 ya kuhusika kwa jeshi la Marekani nchini Afghanistan, wabunge wa Marekani wamewahoji maafisa wa utawala wa Biden kwa mara ya kwanza kwa kushindwa kutarajia kwa Taliban haraka itachukua udhibiti wa nchi na kuendelea kushikilia tarehe ya mwisho ya Agosti 31 ya kuwaondoa wanajeshi wa Marekani.
There's no evidence that staying longer.
Hakuna ushahidi kwamba tungeendelea kubaki kwa muda zaidi kungefanya majeshi ya Afghanistan au serikali ya Afghanistan kuwa na nguvu ya kujimudu yenyewe. Kama miaka 20 na mabilioni ya dola za misaada, vifaa na mafunzo havikusaidia, kwa nini mwaka mmoja mwingine au miaka 5 au mingine 10 itasaidia?
Utawala umetetea vurugu na matokeo mabaya wakati wa uokoaji ambao uligeuka kuwa ni uondoaji mkubwa wa watu katika historia ya Marekani. Marekani na washirika wake walioondoa takriban watu 124,000, wengi wao raia wa Afghanistan, baada ya kuanguka kwa Kabul hapo Agosti 15. Wa Republican wanasema White House huenda ingeweza kuepuka picha hizo za vurugu ambazo zimebadili hadhi ya Marekani kimataifa.
We went into Afghanistan in the first place because
Tulikwenda Afghanistan mara ya kwanza kwa sababu ya Taliban ilikuwa inapatia hifadhi Al-Qaida. Sawa, walitushambulia Septemba 11. Hivi sasa miaka 20 baadaye, Taliban wamerejea na wana udhibiti huko na vifaa vya mabilioni ya mabilioni ya dola ya thamani ya silaha zetu, na mara nyingine tena wao ni hifadhi salama kwa magaidi. Sasa kwa nini hiyo sio kushindwa kwa kiwango kikubwa kupita chochote kile?
Blinken amewaambia wabunge kwamba wakati juhudi za Marekani nchini Afghanistan zilisaidia kuondoa vitisho kutoka Al-Qaida, kulikuwa na funzo kubwa la kujifunza kuhusu kuhusika kwa Marekani nje ya nchi.
While we are very effective.
Wakati ambapo tunafanya kazi kwa ufanisi mkubwa kukabiliana na vitisho vya kigaidi kwa nchi yetu, ambapo tulifanya hivyo mapema sana nchini Afghanistan, wazo la kutumia nguvu ya jeshi kujaribu kuifanya jamii iwe kitu fulani nje ya njia na uwezo wetu, tunahitaji kufikiria kwa kina sana kuhusu iwapo tunataka kujihusisha katika mambo kama hayo ili tusonge mbele.
Wakati baadhi ya wabunge wa Democrat wamekosoa njia ambayo White House imeitumia kuondoka huko, wanadai kuwa Biden aliwekwa katika hali isiyo ya kawaida ya kukabiliana na swala ambalo lilishafanyiwa maamuzi na rais wa zamani Donald Trump.
Let me remind everyone that Trump's deal forced the Afghan government to release.
Wacha niwakumbushe kwamba makubaliano ya Trump yameilazimisha serikali ya Afghanistan kuwaachia wafungwa 5,000 na kutoa uhalali wa kimataifa kwa Taliban. Yalikuwa ni makubaliano ambayo yalishindwa kuitaka Taliban kuwatenga miongoni mwa magaidi na hayakutaka Taliban kuacha kuishambulia serikali ya Afghanistan. Makubaliano yalibadili utaratibu wa kisiasa katika nchi.
Marekani haijaitambua Taliban kama serikali rasmi ya Afghanistan. Blinken alisema Jumatatu kwamba kiasi cha Wamarekani 100 wanasubiri kuondolewa kutoka Afghanistan na kwamba Wizara ya Mambo ya Nje inaharakisha utaratibu wa kuidhinishwa kwa viza maalum za uhamiaji kwa raia wa Afghanistan. Khadija Riami, VOA, Washington.